Fungua kitabu cha Yohana. Yohana 12:26. Tuangalie hapo na tufaulu hapo, tujitahidi kutoka hapo. 12:26 anasemaje? Yohana 12:26. Fuate Yesu. Hatua ya kwanza nimesema nini? Maadili ya kwanza, tutajifunza juu ya maadili ya watumishi wa Mungu. Maadili namba 1, utakatifu. Kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Namba 2, maombi. Lazima uwe muombaji kwa sababu ili uwezi kufanya huduma hii bila maombi. Yaani lazima uombe sana, lazima ujitoe sana, utafunga sana, utaomba sana. Amen. Ya tatu, uwe na neno la Mungu, uliishi neno, uliseme neno, ulikiri neno. Hii ni ya tatu. Ya nne kumfuata Yesu. Sasa nitakuwa nauliza hapa ili yule ambaye hatasema ndo nitampa ubiri badala yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anisikilize nitampa ubiri badala yangu ili ajue kuhubiri ni kazi au sio kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana nani ampata? Yohana 12:26. Yohana 12:26.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya Mungu yanasema, mtu akinitumikia na anifuate,
Rudia tena hapo kwanza. Mtu akinitumikia
na anifuate,
au mtu akinitumikia nitamfuata.
hapana,
Na afanyeje?
na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Yaani hapo alipo mtumishi mchungaji, mtumishi askofu, mtumishi mwimbaji, hapo ndipo ambapo na Yesu atakuwepo, isipokuwa kanuni kwamba kama unamtumikia mfuate. Kama unamtumikia mfuate.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Asante. Tuko sawa sawa. Tunapoteza heshima ya Yesu, tunapoteza kuwa na Yesu kwa sababu mara nyingi tunaenda sisi. Ndio maana nimesema ukiwa mwimbaji, wakati mwingine nenda kwa Mungu akupe ujumbe. Si kama naeleweka? Wachungaji huwa tunakaa kwenye maombi, Mungu naomba ujumbe kwa ajili ya watu, badala ya kwenda kwenye notebook ambayo imejaa ujumbe mbalimbali. Alafu Mungu unasemaje juu ya watu wa Tabora? Unasemaje juu ya watu wa Kigoma? Unasemaje juu ya watu wa Arusha? Mungu nipe ujumbe. Yeye ndo anakuelekeza sasa, wewe pita hivi, fundisha hiki. Tuko sawa? Mwimbaji hivyo hivyo, wewe ni mjumbe, umebeba ujumbe kwa njia ya wimbo. Kaa Mungu, naomba ujumbe ambao unahitaji kwa kipindi hiki. Hata kama kuna mziki ambao umeupata mzuri, kaa magotini, muombe Mungu atoe ujumbe kwa ajili ya kuimba. Kuna ujumbe wa wakati. Hello. Imeeleweka? Ukiomba ule ujumbe ukautoa, utakutana na watu wa wakati na utafungua watu. Lakini sasa ukianza kuanza kuimba Facebook, ndio Vyovyote siku hizi watu wanaweza akaimba tu, akaona nywele amesuka dada kama yule, akaanza kuimbia wimbo, akaona yule amenyoa panki pale akaimbia wimbo, akaona vijana wamevaa suruali za kubana akaimbia wimbo. Lakini ndio neno umepewa na Mungu. Umenielewa anachosema? Kuna mtu anaangalia watu anawahubiria kulingana, labda hawa shirika hawatoagi mafungu ya 10. Kwa hiyo sasa naandaa ujumbe wa fungu la 10. Sio vibaya kuhubiri, lakini je, ni wakati wake? Umeelewa anachosema? Anasema ninyi hamtoi fungu la 10, Bwana anasema mmelaaniwa kwa laana. Haleluya! Yaani watu wanakuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, ni wakati wake. Kuna wakati watu ni wagonjwa. Mungu akupe ujumbe kulingana na hali ya udhaifu na ugonjwa walionao. Kwa hiyo hapa ndo tumegusa hitaji. Yaani unaingia kanisani alafu unasema hivi, huyu mchungaji alijua maisha yangu, ningekuwa nimemwambia mtu ningesema huyo mtu amekuja kusema. Maana yake huyu mtu alimsikia Mungu akisema juu ya maisha yako. Mtu akinitumikia na afanyaje? Anifuate. Amen.
Amina.
Vijana, ukimtumikia Yesu na ufanyeje? Hivyo utamfuata Yesu ukiwa mzinzi? Utamfuata Yesu? Yesu anasema kama yeye anasema kila amwendeaye lazima ajitakase kama yeye alivyo nani? Mtakatifu. Yaani we ukiamua kuimba, acha dhambi. Ukiamua kutumika tu, acha dhambi. Ila kama unaona bado hujamaliza, rudi tu kamalizie. Maana unaharibu wengine. Chachu kidogo uchachua donge zima. Hello? Mfuate Yesu, ishi tabia zake, ishi mwenendo wake, tembea sawasawa na Yesu. Wakikuona waseme tumekutana na Yesu. Usemi wako umtambulishe Yesu, tabia zako mtaani zimtambulishe Yesu, sema yako imtambulishe Yesu. Tuko sawa? Weza mwenzako, unamwakilisha Yesu au unamwakilisha shetani? Mwambie atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi anatendaga dhambi tangu mwanzo. Mwambie kama na wewe unamwakilisha shetani, hata kama unaimba kwaya, wewe unamwakilisha shetani kama unatenda dhambi. Mwambie kama ni mtenda dhambi unamwakilisha shetani. Amuuliza unatenda dhambi eh? Haleluya.
Amina.
Ni kapombe gani kananywewa hapa Tabora sana? Kagongo. Na mtu mmoja akakutana na mchungaji anashuhudiwa, okoka ndugu yangu, acha ulevi. Akasema, mchungaji, mimi nakunywa tu ile iliyoruhusiwa na Biblia, ile nyingine sinywi. Akaulizwa ipi? Akasema ile iliyoandikwa kwa Zaburi, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sasa mlevi mwingine apita, watu wanabatiza, na yeye akajiunga kwenye foleni ya watu wanabatizwa, naye akabatizwa. Ametoka pale akaambiwa umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Haleluya!
Amina.
Akarudi pale naye akachukua kabia kake akasema, bia na kubatiza, umekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo niseme lazima tuishi sawa na Yesu, tumfuate nani? Sawa sawa. Usiibatize dhambi. Dhambi hata uibatize inabaki kuwa dhambi tu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Umenielewa? Umenielewa? Kwa lazima tujue Mungu anataka nini, tuende na Mungu anataka tuishi hayo Mungu anataka. Na jambo la ngapi linafuata? Nataka niulize nilikotoka, maana sasa hivi nataka nisimamishe mhubiri hapa. Tutakuwa wahubiri wengi. Naomba uniambie, la kwanza tumejifunza nini? Maadili ya kwanza,
Mtakatifu.
utakatifu. Mpigieni makofi. Maana nilikuwa najua ni mhubiri wa kwanza. Na wewe la pili tumejifunza nini?
La pili tumejifunza kuhusu maombi.
Maombi. Haya, mpigieni makofi naye. Na wewe hapo, wewe. La tatu. Kumfuata? Hamna shida, amedaka tu eneo la pointi. Wewe pigieni makofi. Haya, la nne ile pale. La nne ni nini? Tulilojifunza hapa. Huyo ni mhubiri namba 1, simama hapa mhubiri wetu. Haya, na wewe? Na wewe pale? Wewe. Tuambie tulichojifunza. Haya, na wewe pale? Kuliishi neno. Sasa umekwepa kuwa mhubiri, kaa tumpigie makofi. Ndugu yangu pale. Huyu ameshasema. Kuna mmoja amesema. Ya manne. Basi jipongezeni kwa makofi. Sasa wahubiri, njooni hapa. Pandeni hapa, pandeni hapa. Pandeni hapa. Kila mmoja aseme haleluya. Fanya kama unahubiri kabisa. Wewe si ndio mhubiri nimekuteua. Sema haleluya.
Amina.
Sema Yesu yuko hapa.
Amina.
Haya, mhubiri umemaliza. Na wewe?
Amina. Amina.
Na wewe?
Haleluya.
Amina.
Yesu yupo hapa.
Amina.
Basi, haleluya.
Amina.
Wapigie makofi wahubiri wetu. Mambo mangapi tumejifunza? 1, 2, 3, 4. Asante sana. Kwa tunaenda la tano. Mungu ni Mungu wa wakati. Kwa hiyo tunapotoa ujumbe tuutoe ujumbe wa wakati. Na hivi vitu kama mtazingatia, huku ndio utajiri ulipo. Tujifunza habari ya milango kufunguliwa na nini, lakini tunakosea sana kuinuliwa na Mungu kwa sababu hatutembei na wakati wa Mungu. Narudia tena, kitabu kile cha Mathayo 24:45. Mathayo 24:45. Mathayo 24:45. Ujumbe wa wakati.
Neno la wakati. Haleluya. Neno la wakati, ujumbe wa wakati. Wachungaji, ujumbe wa wakati, neno la wakati, yaani twende na wakati, tusiishi kizamani, tusiishi kwa kukaririshwa, tusiishi kama tulivyoishi jana. Shetani mwenyewe ana mbinu mpya mpya kila siku. Tutembee na neno la wakati. Mathayo 24:45. Waangalie huyu mtu mwenye neno la wakati, chakula cha wakati, Yesu amesema nini juu yake? Tusomee mpendwa.
Mathayo 24:45. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya
Hebu njoo, njoo kabisa, njoo. Najua wahubiri wanaangalia watu. Ehe.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule ambaye akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, wakapigwa.
Kawia.
Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Asante sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo heri mtumwa yule ambaye wanawake amemweka kwenye nyumba, anawapa watu chakula. Kwa nini? Kwa wakati. Kwa nini? Sema kwa wakati. Neno la wakati ni la muhimu sana. Chakula cha wakati, vingine ni viporo, lakini tuwe na ujumbe wa wakati, tuwe na neno la wakati, tuwe na nyimbo za wakati wa Bwana. Kwa hiyo lazima tuende magotini kama kwaya tukafunga, Mungu tunataka nyimbo mpya, sio kwa sababu kuna mtunzi, tunataka wimbo mpya, nyimbo ambazo umezikusudia kwa mwaka huu, kwa wakati huu. Mkakaa kwenye maombi mkaomba kwa ajili ya nyimbo hizo, zitakuja nyimbo ambazo nakwambia Bwana atawapaiza.
Amina.
Bwana wake mtumwa huyo ajapo akakuta anafanya hivyo, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Wakati naanza kanisa, Mungu, nilikuwa nashuhudia watu, tunatembea. Mimi ni mshuhudiaji mzuri sana, natembea, watu wanakuja, tunafundisha watu kama 18 hapo, ila unawafundisha umemaliza, ukiwaacha tu baadaye unakuta wamelewa, wako huko njiani wanapepesuka, inauma. Au unakuta mdada pale ameshikana na kijana pale. Sasa Mungu tumesema matunda yetu yapate kukaa, sasa haya yanakuwaje? Mbona sasa kwa unahubiri wanakuja, lakini wanaondoka. Mungu akaniambia, wewe kazi yako sio hiyo niliyokupa. Kazi yako andaa chakula, nitawaleta walaji. Andaa chakula cha wakati. Ndio nikapewa Mathayo 24:45. Kwa hiyo kazi yangu nikakaa sasa kwa maombi kuomba Mungu, Naomba nipe neno la wakati. Mimi nakwambia tunaingia bado tukua labda watu 10, unakuta watu wengine hata 10, 20 wamekuja wanasema leo nilisikia msukumo sana, nije hapa, nije niabudu hapa. Kumbe ni chakula kimeandaliwa. Mungu akamwambia nendeni, kuna mtu ana chakula changu cha wakati pale. Haleluya. Na tangu siku hiyo nimejifunza, mimi sishuhudii sana, natafuta neno na watu watakuja kutoka maeneo mbalimbali, watakuja kanisani. Mimi nina watu ambao hapa kwenda mjini kilomita ngapi? 10, kama 12 kwenda. Sasa kuna watu wanatoka zaidi ya kilomita 20 wanakuja kanisani. Mtu anapanda, anatembea kwanza kwa miguu, anapanda gari, anapanda la pili, anakuja anapanda toyo. Anaweza akapanda toyo kule anakotoka, apate gari, apande gari jingine, pande lingine, aje apande toyo, aje kanisani. Wale ambao wamefika Arusha, ukiwa Arusha mjini, utoke kwenda Usa River, barabara kama unaenda Moshi, watu wanatoka huko, wanatoka mbali. Tumewahi kwenda mtumishi Egon, eneo tulienda analijua, watu wanatoka kule kuja kanisani. Kwa nini? Wanafuata neno. Haleluya. Makanisa yako mengi sana, lakini kuna watu Yesu anataka walishwe, anataka watumishi waliobeba chakula cha wakati. Sikia, kwaya hii ikitaka iende mbali, anzeni kuomba Mungu awape nyimbo za wakati. Kuna wakati Mungu atawafungulia mlango na Arusha mnakuja, na Dar es Salaam mnaenda. Yaani Mungu anawatofautisha kwa sababu mna ujumbe wa wakati. Amen. Amen. Tuache kuimbana jamani, yule Zuena si nani na nani tunaimbana. Kuna nyimbo ambazo Mungu anataka ujumbe na atafanya uenee kwa sababu una wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja niwaambie, nizungumze hapo kwenye wakati kidogo. Kwenye eneo la wakati, sio kuimba peke yake, sio kuhubiri peke yake, lakini hata kuomba. Unaomba wakati gani? Watu wengi hawaombi kwa wakati wa Mungu. Naomba andike hizo nyakati kidogo, nyakati mbalimbali za kwetu na Mungu. Wa kwanza nimesema kuimba nyimbo za wakati, kuhubiri nyimbo za wakati, lakini pia kuna kuimba nani, kuomba kwa wakati. Unajua kuna wakati ukiomba unaona Mungu akipatikana. Kuna wakati unaomba maombi yanarudi kifuani. Tumemkosea Mungu sana kwa sababu hatutembei na wakati. Hivi umewahi kufikiri Mungu aliposeti mambo yake kwa wakati? Hata wewe umezaliwa kwa wakati. Kama kuna watu wangetamani uzaliwe au wazazi wako wangetaka uzaliwe, lakini kama hawajazisoma nyakati huwezi kuzaliwa. Unanielewa eh? Kwenye kulima shambani lazima tuoteshe kwa wakati wa kuotesha. Kuna wakati wa kulima, kuna wakati wa kuotesha, kuna wakati wa mavuno. Tunapokuja kwenye eneo la mikutano, kuna wakati utasikia mikutano mingi kila mahali, kila mahali, ni wakati wake. Lakini kuna wakati makanisa yanajengwa sana, ni wakati wake. Kwa lazima ujue zile nyakati. Kwa kuwa tunajenga makao makuu, bado tunajenga jengo hilo nalo. Mungu alinipa mwezi wa kujenga, kaniambia jenga huu mwezi, na nikafuatilia ule mwezi wa makanisa mengi yamekuwa yakijengwa. Ile kanisa lilisaidia kwamba tuipata fedha ya kuliinua. Ukija pale unaweza ukafikiri ni Katoliki fulani. Alikuja mgeni mmoja, nilimwalika kutoka Dodoma, askofu mmoja. Wakati unaingia Anasema hapa ni kwa Wakatoliki au Waluteri? Nikamwambia hapa ni kwa Shirima hapa. Yesu asifiwe. Lakini wakati ndio Mungu alipo. Angalia wakati Mungu anaumba, siku ya kwanza alisema kitu. Umewahi kufikiri angeumba mwanadamu siku ya kwanza, wewe ungeishi wapi? Wewe ungekuwa samaki. Maana nchi ilikuwa imejawa na maji. Alijua siku ya kwanza lazima tuanze kubadilisha mambo, mwanga utokee, tuanze kubadilisha nchi kavu na maji yatokee, majini wataishi kina nani? Akaenda mpaka siku ya tano bado hajatuumba, mpaka alipohakikisha ameumba kila kitu na mazingira yetu na hali ya wanyama, tutakula nini. Baada ya hapo ndio akatuumba sisi. Yaani wewe kabla hujaokoka na baraka zako zipo tayari. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo vimesetiwa kwa wakati. Sasa swali linakuja, wewe unafanyaga mambo kwa wakati? Unaomba kwa wakati? Zaburi ya 32 mstari wa 6. Soma haraka haraka. Zaburi ya 32 mstari wa 6. Japo kuna nyakati nyingine sikusomei zote kwenye Mhubiri ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza pale utaona kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukusanya. Ile Mhubiri 3. Lakini hiyo soma Zaburi 32 mstari wa 6. Njoo.
Kwa hiyo kila mtu
Mtaua
mtaua
akuombe
akuombe kwa wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo
hayatamfikia.
hayatamfikia yeye.
Angalia, huyu mtu ambaye anaomba kwa wakati ambao Bwana anapatikana, maji makuu, mafuriko, machafuko yoyote yanayoharibu hayatamfikia. Lakini sharti uombe wakati Bwana anapopatikana. Si kama naeleweka. Unapiga simu kwa Bishop hapo mtu unayempigia hapatikani kwa sasa, au unaenda nyumbani kwake unaambiwa ametoka sasa hivi. Ila mimi hata bila kupiga simu, nikija nyumbani kwako najua upo au haupo kabisa, na nikizuiliwa najua sikukuti. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nataka kupiga simu kutaka chote kwako, nikipiga simu nikizuiliwa, hata kama mtu sitampata, hapatikani kwa simu, na naambiwa huyo ukimpigia usimpigie, na nikijaribu kupiga anaweza akawa hapatikani. Amen. Kila mtaua akuombe wakati unapo sema unapopatikana. Maana yake kuna wakati Mungu anapatikana. Mtafuteni maadamu anapatikana, muiteni kwa kuwa yu karibu. Sasa angalia, tunatafuta Mungu saa ambayo hayupo. Angalia sasa, mama, ulikuwa unaosha vyombo afu ukasikia roho ya maombi inakujia. Sasa ngoja nimalize vyombo hivi nipate muda mzuri nipumzike niombe. Unaenda kwa muda wako, lakini muda ambao Bwana alikuwa anapatikana ule muda ulikuwa unaosha vyombo, ungeweka vyombo pembeni uombe. Kuna mtu ananielewa? Kuna wakati nilikuwa natembea mjini, alafu nikasikia nguvu ya maombi imenivaa pale mjini. Nikawaza naingia wapi niombe ili hii nguvu, sielewi maana yake. Ila nazunguka kama uani fulani, nikakutana na choo cha Kiislamu. Nikaambia samahani, naomba niingie. Sasa nasema Kwani wewe ni Muislamu? Kaambia achana naye, wewe unasema habari ya Muislamu, acha watu waingie. Kaingia mle ndani, niliporomoa maombi yangu, nikamaliza, natoka, ananiambia mbona umechelewa hivyo? Kaambia huwezi kujua matumbo ya wengine jamani. Haleluya.
Amina.
Lakini nimeomba. Na watu tumepoteza ndugu zetu, tumepoteza, tumepata shida. Unasikia mchungaji ampata ajali amekufa, mchungaji ampata ajali amevunjika vunjika, mwimbaji amepata hiki, amelishwa sumu amekufa, sio amelogwa amekufa. Uzembe mwingi ni wa sisi wenyewe watumishi, kwa sababu wakati Mungu anakuambia omba, alikuwa anakuzuilia kwenye jambo fulani. Sasa wewe umeacha ule muda, unaenda kuingia kwenye janga. Hivi naeleweka? Mimi mpaka kuja hapa imenigharimu maombi. Kuna wakati nilikuwa niseme basi siji tena. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa namwambia Mungu, nataka niende kwa wakati wako, sio kwa wakati wangu mimi. Wakati wako ndio nautaka niende. Na Mungu usipoachilia huo wakati siendi. Kwa hiyo nikaomba. Siku moja asubuhi niko Morning Glory, nilipopata huu mpenyo, nikaambia watu sasa tujiandae twende safari. Na safari imekuwa ya amani sana. Safari imekuwa, yani wafikiri unatoka mikoa yote minne hii, hakuna hata trafiki amekusimamisha. Mmoja tu pale karibu na nyumbani hapo, nikamwashia tu taa. Unajua wafalme sisi. Kawasha tu taa namna hii, akakaa pembeni, nikapita. Haleluya. Yesu asifiwe. Nafikiri nanielewa eh? Nanielewa. Wataua wakuombe wakati unapofanyaje? Unapopatikana. Sio kila wakati, ila wakati unaamshwa saa 8 ya usiku omba. Unasema nimechoka jamaa, mnajua tumechelewa kulala, lale lale tena kidogo. Mara umelala kidogo unasikia umeanza kukabwa sasa. Mama! Sasa sio wewe unasemaga na unazinduka huko, shindwa pepo, shindwa, shindwa, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa. Na sauti haitoki. Kwa nini? Kwa sababu muda wa Bwana umeuacha. Unaweza ukawa unapata kitu saa 8, Mungu akakuamsha saa 7 ili umwahi shetani. Sasa wewe unalala, kumbe mchawi alikuwa aje saa 8. Na ndio maana ukitaka hata kumshika mchawi, tembea na wakati. Kwa sababu ukitembea na wakati unaweza ukashangaa saa 7 usiku unaamshwa. Ukiamshwa, mimi huwa nikiamshwa tu, cha kwanza natokaga nje. Sasa unaweza ukashangaa, baba mmoja tulikuwa tunaongea naye, kaelekeza, ameamka tu akaamka. Ile kuamka tu kama kuchungulia dirishani, akaona mchawi anazunguka zunguka. Alafu akamwambia, fulani nimekuona. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Mungu amekuamsha? Ni ili kabla hajakuloga. Ndio maana wengine wakija saa ingine umelala, hata wanarusha mchanga kwa mabati ili uamke. Wewe unalala sana. Hata muda wa maombi unalala. Kuna siku unaamka unasikia kufunga kabisa, unasikia kufunga. Lakini sasa nikitoka kufunga maombi ya kikanisa juzi tena hapa, kwanza mwili dhaifu, ngoja niache tu, nakula tu Bwana. Sasa ukila cha moto unacho. Na nakwambia wapendwa wengi wamevamiwa kwa sababu wameshindwa kutembea na wakati wa Mungu. Fungua kitabu kile cha Luka. Sasa unigongee kipenga kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwanza tukubaliane kabisa, Sasa hivi saa 6:17. Nimalize dakika ngapi? Na dakika 17, nimalize dakika ngapi? Dakika 30. Wangapi wasema dakika 30? Saa 7 kamili. Aha. Wote mikono juu wanaosema 7 kamili. Aha, safi. Jipigiane makofi. Mmegundua mnampenda Mungu zaidi. Haleluya. Yesu asifiwe. Ni andiko gani nimelisema? Luka 19 ngapi? Mstari wa 41 hadi 46. Angalia, Yesu anaenda Yerusalemu. Alafu anapofika Yerusalemu, watu wanaimba mapambio, watu wanamsifu, lakini yeye anaulilia mji, kwa sababu hawa watu wanaimba, lakini kumbe wanakufa kesho. Kuna mwimbaji amekufa mpaka leo habari inaongea mtandaoni. Leo kina Marko yule, lakini hali ya kifo chake ni adui, ni adui. Kwa nini? Ametoka Arusha na ametoka Dar, ameendesha gari mpaka Nairobi, alafu anafika tu mahali anasema nasikia moyo unauma, moyo unauma. Wakampepea kidogo, akaamka tena, ameendesha gari. Mara hospitali Nairobi wasema huyu, mara wampandishe ndege nenda Muhimbili. Amefika Muhimbili, madaktari wasema huyu anatakiwa operation. Ndani ya muda mfupi hayupo duniani. Kama tungemwamsha leo, sio huyo tu na wengine, ukamwamsha leo ukamuuliza, vipi mpendwa, ilikuwaje ukafa? Anasema kuna ndoto niliiota. Kuna nini? Alafu nikapata msukumo sana wa maombi, nikaona tu, nikachukulia tu hii ndoto, hii ni ndoto. Alafu ghafla nimekaa kidogo, nimejikuta niko huku. Kwa nini? Kuna watu wanakufa kizembe. Sasa sisemi yule, lakini nasema mazingira yanayoonyesha hakwenda kiusalama. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia leo kuna waimbaji wameenda pale wamekufa wengi. Hiyo safari hamkuiona, sio kwa sababu mmealikwa, lakini angalieni usalama wenu rohoni. Naweza mkaenda mkafa hapo, mkaanza kusema kwa nini umeyaruhusu? Hello.